Ulimwengu wa kidunia unasema kufungua mwaka na dua ina maana gani? Tunachosimama hapo katika ulimwengu wa kidunia, watu wengi tunakuwa na tabia ya kuto kutakiana mema, tunakuwa na tabia ya kuweza kupigana pini juu ya majambo yetu yasiwe na mafanikio. Leo unaweza ukawa na rafiki yako wa karibu kabisa, lakini pengine tu unampigia simu na kumwambia bwana, alhamdulillah, wiki ijayo nahamia nyumbani kwangu, kwa hiyo karibu sana, pengine nakata frija tutakuhamia nyumbani kwangu. Unaweza ukakuta akafurahi katika uso tu, lakini moyoni akakunja. Kwa nini huyu amejenga nyumba? Au ana pengine ukamtumia picha, bana, wiki ijayo nataka nende yadi nikachukua gari. Kwa hiyo unafikiria ni gari pegani pengine nzuri na madhubuti zaidi. Basi rohoni unaweza ukakuta akakunja. Pengine umepandishwa cheo katika kazi yako unaoifanya, wengi wanaweza wakakupa hongera za mdomoni, lakini moyoni huwa wanachukia. Kwa huu ulimwengu tunaosema tunaoishi, tunafanza dua kwa sababu watu wengi tunakuwa na tabia ya kuhusudu neema ambazo kwamba wenzetu wamejaliwa. Sasa utajikinga vipi na haya mashaka yasikupate? Kujikinga kwake ni kuweza kuomba ulinzi kutoka kwa Mungu, kwa sababu huwezi kujua yaliyomo moyoni mwa mtu. Mtu anacheka na wewe, anakukumbatia, anakusifu, lakini pengine hakutakii kheri. Kwa hiyo tumeukaribisha mwaka kwa dua, kwa sababu tunaomba ulinzi utokayo kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo anajua yaliyomo vifuani vya wanadamu. Naam.
Sawa.
Tunapofanya dua, maana yake tunaomba msaada kutoka kwa Mungu. Na hapa watu waelewe kwamba Mungu hashindwi na chochote. Leo hata mtu kama ana malaria ameandikiwa dawa hospitalini, tumia dawa ile. Dawa ni sababu tu, lakini anayekufanya upone ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaweza ukaona dawa hiyo hiyo iliyomsaidia mtu akapona, lakini dawa hiyo hiyo inaweza ikawa sumu kwa mwingine akafariki, kwa sababu Mungu amesaini huyu apone, huyu hajasaini kwamba apone. Kwa hiyo dua ili ni kinga katika majambo yote na ni tiba katika maradhi yote. Mmenifahamu vizuri? Maradhi yote. Leo hata kama unatumia dawa hospitalini, muombe Mungu akuletee wepesi kupitia ile dawa unayokunywa, kwa sababu pasipo kusaini yeye maradhi yataendelea kukusumbua. Hii ni dua maalum. Hapo wamekuja wagonjwa wenye matatizo mbalimbali, wengine wamekuja watu hawawezi kutembea, wameletwa hapa na gari, wengine wamekuja hapa wameparalyze, wengine wamekuja hapa pengine wana matatizo ya vizazi na kadhalika, wengine wamekuja hapa na matatizo ya biashara, kazi, ndoa. Kwa dua hii imekusanya kila kitu kinachomhusu mwanadamu, na dua hii itaondosha kila kitu kinachomtatiza na kumletea shida mwanadamu. Katika ajali, ziko ajali zilizosababishwa na kadari ya Allah na ziko ajali zinazosababishwa na wanadamu, ima washirikina, ima uzembe wa mwanadamu. Kwa hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na ajali za aina zote, kwa sababu hata kama jambo yeye Mungu kaliandika litokee, utakapomuomba lile jambo halitotokea. Na zile ambazo kwamba zinasababishwa na wanadamu au zinasababishwa na mashaitani au wachawi. Leo hata ajali za barabarani ziko ajali zimesababishwa na wanadamu, ili damu imwagike, washirikina wapate kushota damu wanaoitaka. Sijui limeeleka vizuri. Kwa zote hizi tunamwomba Allah atunusuru nazo, lakini si ajali peke yake, tunamwomba Allah atuepushe na maradhi. Nchi jirani leo kuna maradhi, wakati mwingine Ebola, maradhi yenye kuambukiza, yenye kuleta taharuki kubwa katika nchi. Yote haya tunamwomba Allah atuepushe. Lakini kuna majanga ya vimbunga, tunamwomba Allah atuepushe. Kuna majanga ya jua kali linalopelekea mpaka matunda msipate vyakula, tunamwomba Allah atuepushe. Kuna majanga ya mvua kubwa zinazopelekea mafuriko, tunamwomba Allah vile vile atuepushe. Lakini huu mwaka wa 2025 tunaelekea katika uchaguzi. Nchi nyingi zimeharibu amani zao kwa uchaguzi. Kwa hiyo tunamuomba Allah Atuweze kutuvusha katika jambo la kampeni tukiwa salama, tukiwa na umoja, haijalishi huyu ni chama gani, haijalishi huyu ni tabia kabila gani, haijalishi huyu ni dini gani. Na vile vile atuvushe katika uchaguzi tukiwa na amani na umoja katika nchi yetu. Bila amani hata hapa tusingekusanyika. Manake kila mmoja ingekuwa kwao. Manake sehemu ungekuwa unasikia mabomu sehemu nyingine, kwa sababu amani hakuna. Nchi nyingine mikusanyiko kama hii haifanyiki. Mtu anafanya dua nyumbani kwake chumbani amejifunika, ama yuko nyumbani kwake amejifungia. Hapa tunafanya kwa sababu tuna amani. Sasa hii amani inatakiwa kuendelea kumuomba Allah aendelee kuidumisha amani yetu na mshikamano na upendo, kustahamiliana, kuvumiliana na kuheshimiana.